Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Yaani mimi naomba leo tu mnisaidie kitu kimoja hapa. Walitangaza kwamba Taifa Stars akishinda vinywaji vitauzwa nusu bei, vitauzwa nusu bei. Sasa mimi huku Sengerema nimetoka zangu hapa na 800. Nikaenda Sibia wanauzaga 1500, nikasema hii ni nusu kwa sababu nusu ni 750. Yaani naenda pale na 800 kabisa. Sio kwamba eti 750 na 800, nikamwambia wewe nipe tu hii 150 nitakuachia vinywaji nusu bei. Matokeo yake anakataa, hanipi bia. Anasema eti hiyo ofa iko Dar es Salaam. Wakati aliyezungumza mimi nilimsikia kabisa, nilimsukuma kabisa. Sasa ndio niambie hivi hivi hapa inakuwa kwaje hapo? Yaani nimeenda na 800. Sio kwamba 750 na 800. Matokeo yako amenifungia ndani humu sasa hivi. Wameniachia tu nitafutie kitu kimoja hapa. Walitangaza kwamba Taifa Stars akishinda vinywaji vitauzwa nusu bei, vitauzwa nusu bei. Sasa mimi huku Sengerema nimetoka zangu hapa na 800. Nikaenda Sibia wanauzaga 1500, nikasema hii ni nusu kwa sababu nusu ni 750. Yaani naenda pale na 800 kabisa. Sio kwamba eti 750 na 800, nikamwambia wewe nipe tu hii 150 nitakuachia vinywaji nusu bei. Matokeo yake anakataa, hanipi bia. Anasema eti hiyo ofa iko Dar es Salaam. Wakati aliyezungumza mimi nilimsikia kabisa, nilimsukuma kabisa. Sasa ndio niambie hivi hivi hapa inakuwa kwaje hapo? Yaani nimeenda na 800. Sio kwamba 750 na 800. Matokeo yako amenifungia ndani humu sasa hivi. Wameniachia tu simu.
Moja akisaidiana na second striker Mbwana Ali Samatta amechukua ule mpira upande wa mashariki akapiga locomotive feint bila kusimama. Ya kwanza alipiga tunaita real feint, anayumba akiwa amesimama, beki akakubali kutoka kwenye njia, akaamua kuondoka, akaeja beki mwingine wa pili akapiga locomotive feint huku anakwenda kama anataka kupiga back pass, akageuka quick third tunaita quick reflex, akapiga mpira moja Leon pass semi volley, mpira unaofanana kama chini unakofungia tai hapa. Basi kilichotokea kwa Gray Morris, amekwenda deep kwenye box akapiga side flick head kwenye paji la uso, sio kisogoni, sio usoni, ngoma ikenda kushoto kwake ambapo ni kulia kwa goalkeeper Dennis Onyango. Hakuwa na cha mpira umeenda taratibu sana, lakini vipimo, viwango na utulivu mkubwa wa Gray Morris, overlapping central defender. Kwako hapa nyumbani, lakini mchezaji mwenye juhudi, mchezaji binafsi ambaye anaweza akajitolea muda wote. Yeye kama striker nambari moja akisaidiana na second striker Mbwana Ali Samatta amechukua ule mpira upande wa mashariki akapiga locomotive feint bila kusimama. Ya kwanza alipiga tunaita real feint, anayumba akiwa amesimama, beki akakubali kutoka kwenye njia, akaamua kuondoka, akaeja beki mwingine wa pili akapiga locomotive feint huku anakwenda kama anataka kupiga back pass, akageuka quick third tunaita quick reflex, akapiga mpira moja Leon pass semi volley, mpira unaofanana kama chini unakofungia tai hapa. Basi kilichotokea kwa Gray Morris, amekwenda deep kwenye box akapiga side flick head kwenye paji la uso, sio kisogoni, sio usoni, ngoma ikenda kushoto kwake ambapo ni kulia kwa goalkeeper Dennis Onyango. Hakuwa na cha mpira umeenda taratibu sana, lakini vipimo, viwango na utulivu mkubwa wa Gray Morris, overlapping central defender. Kwako Jesse John.
Umma umeamka katika uwanja wa Taifa. Angalia Jonathan Bocco alikuwa anakwenda kule, alikuwa anakata mitaa katika lango la Uganda, kichwa ambacho kinawekwa kimiani na Aggrey Morris na kufanya ni mabao 3 kwa Tanzania, 3-0.
Uwezo binafsi wa John Raphael Bocco, kama nilivyosema, katika michezo mikubwa mikubwa anaamua kuwapiga chenga watu wawili na kuchop mpira ule unatua kichwani.
Umma umeamka katika uwanja wa Taifa. Angalia Jonathan Bocco alikuwa anakwenda kule, alikuwa anakata mitaa katika lango la Uganda, kichwa ambacho kinawekwa kimiani na Aggrey Morris na kufanya ni mabao 3 kwa Tanzania, 3-0.
Uwezo binafsi wa John Raphael Bocco, kama nilivyosema, katika michezo mikubwa mikubwa anaamua kuwapiga chenga watu wawili na kuchop mpira ule unatua kichwani.
Wenzangu, mimi naomba leo tu mnisaidie kitu kimoja hapa. Walitangaza kwamba Taifa Stars akishinda vinywaji vitauzwa nusu bei, vitauzwa nusu bei. Sasa mimi huku Sengerema nimetoka zangu hapa na 800. Nikaenda Sibia wanauzaga 1500, nikasema hii ni nusu kwa sababu nusu ni 750. Yaani naenda pale na 800 kabisa. Sio kwamba eti 750 na 800, nikamwambia wewe nipe tu hii 150 nitakuachia vinywaji nusu bei. Matokeo yake anakataa, hanipi bia. Anasema eti hiyo ofa iko Dar es Salaam. Wakati aliyezungumza mimi ni Msausa, ni Msukuma kabisa. Sasa ndio niambie hivi hivi hapa inakuwa kwaje hapo? Yaani na 800. Sio kwamba 750 na 800. Matokeo yake wamenifungia ndani humu sasa hivi. Wameniachia tu simu. Naomba mniambie.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.